Nimechagua na kuitakasa nyumba hii, asema Bwana, ili jina lake likae hapa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni Jumapili ya 32 ya mwaka, kanisa limetualika kuheshimu kanisa kuu la Basilika ya Roma. Kanisa hili ni ishara ya umoja wa kanisa. Ni kanisa mama ambapo ni makao ya Baba Mtakatifu. Kumaanisha akiongea akiwa kanisa hili, jambo hilo anaongea linafuatwa dunia nzima. Akiweza kukalia kiti chake cha uamuzi, na kiti cha uamuzi ndicho kile, that seat you see there. Hicho ndicho kiti cha uamuzi pale katika basilika, kanisa kuu hili ambalo tunaliheshimu siku ya leo. Na Baba Mtakatifu akiweza kuongea amekalia kiti kile, mambo yote inatendeka dunia nzima. Basilika hiyo ni mfano wa kanisa hili letu, the cathedral. Cathedral nalo ni kanisa mama la diocese yetu ya Nakuru ama diocese nyingine yeyote. Baba Askofu akikalia kiti kile na atumie na aweze kutoa uamuzi, hatuna budi kuweza kufuata uamuzi huo. Kiti hicho unachokiona pale kinakaliwa na askofu peke yake. Wakati mtaona Father Thuo amekalia kile, mjue amejiapisha kuwa askofu na itakuwa haingefaa, atakuwa ameguruka na kwa hivyo anastahili kupelekwa hospitalini. That is the meaning of that seat. Na ndiposa siku ya leo tunaangazia basilika, tunaangazia hekalu ambalo ni mama ya kanisa zote za ulimwengu. Lakini hatutaongea juu ya hekalu hilo ukuta, hatutaongea juu ya hekalu hilo umaridadi wake, hatutaongea juu ya hekalu hilo kulingana na ukubwa wake. Sisi tutaongea juu ya hekalu ambalo liko ndani, sisi wenyewe, mimi na wewe, ndio basilika ama ndio hekalu la kweli. Wewe ni mawe na mimi ni mawe, tunajenga hekalu la Kristo. Nataka tuweze kuelewana. Wewe na mimi tunajenga kanisa la Mungu, tunajenga hekalu la Mungu. Wewe ni mawe na mimi ni mawe na yule mwingine, tukiwa pamoja tunajenga hekalu la Mungu. Kumaanisha tunaongea juu ya hekalu ambalo ni mioyo yetu. Na hivyo basi katika kuheshimu basilika ama kanisa hilo kubwa, kanisa mama la ulimwengu wote, tunaalikwa tuweze kujiangalia sisi ambao ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo basi tukiwa hekalu la Mwenyezi Mungu, ni pahali Mungu anataka kuishi na aishi akiwa katika hali ya imani na amani. Katika nyoyo zetu lazima tufanye kwamba Mungu anafurahia kuweza kuishi pale ili aweze kutubariki na tuwe chemichemi ya baraka wengine. Wacha niulize swali hili. Mara nyingi pahali umetoka katika nyumba yako, angalia nyumba yako pahali umetoka. Nyumba yako ni safi, unaiosha kila siku, pasiwe na vumbi, pasiwe na uchafu wote. Unaweka mataa sawa ili usitatizike wakati wa usiku. Unafanya kila pahali hapo katika hiyo nyumba kwamba hata mtu mwingine akiingia anasema pahali hapa ni pasafi, hataweza kuona vumbi yoyote, atakuwa na furaha kuketi kwa masaa mengi pale katika hiyo nyumba, kwa sababu ni pahali pazuri pa kuishi. Na hivyo ndivyo tunafanya katika nyumba zetu, lakini nataka sisi Wenyewe tuangalie katika mioyo zetu, mioyo zetu ziko kivipi? Hiyo ndiyo hekalu ambayo Mungu anataka tuweze kuangazia siku ya leo. Twajua kuosha nyumba zetu na kuweka mapambo ambayo inafaa, na hivi kwamba watu wataweza kuishi kwa masaa mengi na kulala usiku mzima bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu ni pahali pema. Na je, katika nyoyo zetu Mungu anataka kuishi pale? Sijui kama kuna usafi wowote pale ama kuna vumbi ya kutokuwa na huruma katika nyoyo zetu. Angalia nyoyo yako, angalia vile vumbi imejaa ya kutosameheana. Angalia pengine pale kuna nini, nyumba ya kobwe ama kobwe ya kutokuwa na huruma kwa mtu mwingine. Mungu wetu anataka tuangalie nyumba hii ambayo kwa wakati mwingi inasahaulika, ambapo Mungu wetu anataka kuja kuishi, na anapoishi pamoja na sisi, hasa wakati tunapolipokea katika neno lake, anakuta makao gani? Pengine anakuta makao ambayo haitaweza kumfanya aweze kuishi hata kwa siku moja ama wiki moja pale, kwa sababu ya vumbi ambayo iko pale, kwa sababu ya mema mabaya pengine yako pale. Anataka mema ambayo wakati wote tunampokea, akienda pale anafurahia, anajikuta yeye mwenyewe pale, anakuta upendo wake pale, anakuta huruma yake pale, anakuta kusameheana kwake pale, anakuta mazuri ambayo yeye ako nayo iko pale, kwa sababu hiyo ndiyo hekalu ambayo ni safi. God is good. Na katika hali hiyo, Yesu Kristo tunapompokea katika jina lake, tunapompokea katika Ekaristia, inakuwa kwamba anaishi pamoja na sisi, na sio sisi zaidi tunaoishi, bali ni yeye anaishi katika mioyo yetu. Tulisema ni hekalu. Basi hekalu hili linastahili kuwa kivipi? Kuanzia mwanzo ama Agano la Kale, nataka tuende pale kidogo kwa kitabu cha Kutoka 13. Tutaona vile hawa Waisraeli baada yao na kuweza kufika katika shamba la ahadi, Solomoni mwenyewe aliweza kutengeneza hekalu la Mungu, na hili hekalu lilikuwa ni ishara ya Mungu kati ya watu wake. Kila mwana Myahudi yeyote yule, Mwisraeli yeyote alienda pale kwa sababu alijua nikienda pale ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, hapo ndipo nitaweza kupokea baraka zake. Walienda kupeleka mahitaji yao na maombi yao na mipango yao mbele ya Mwenyezi Mungu. Walienda kuwa na ushirika mzuri na Mwenyezi Mungu. Walienda kuwa kwamba walienda kuomba msamaha pale. Walienda pale kupokea mema ambayo Mungu aliweza kuwajalia katika maisha yao. Hivyo ndivyo ilikuwa wakati wa kale, Agano la Kale. Na hivyo ndivyo hekalu yetu inastahili kuwa, kwamba wakati wote tunapokuja na tunapokuwa na uhusiano mzuri, Mwenyezi Mungu anajibu maombi yetu. Hiyo ndiyo hekalu ya zamani. Lakini hekalu ya sasa, Agano Jipya, ni kwamba Yesu Kristo alisema yeye ndiye hekalu, yeye ndiye uzima. Na hivyo wakati anapoingia kwetu, wakati tulipobatizwa na tukawa watoto wake, tukawa na Roho wa Mungu, na ndiposa Mtakatifu Paulo anasema roho zenu na miili yenu mjue ni hekalu la Mungu. Muhifadhi mioyo hiyo na muhifadhi hiyo miili, kwa sababu inatakikana mbinguni ikiwa sawa na safi kama hekalu la Mwenyezi Mungu. Na ndiposa Mungu wetu Yesu Kristo anasema mimi ndiyo hekalu jipya, hekalu ambalo mimi nikiingia kwako na niweze kuishi, utakuwa unatoka, utakuwa wewe ukitiririka mema yote, kwa sababu sio wewe ambao utakuwa ukiishi Padre Thuo, lakini ni Kristo ambaye atakuwa akiishi ndani mwako. Mema yote ambayo alitenda wakati alipofikiwa na watu ndiyo itaweza kutoka katika matendo yangu na maneno yangu. Maneno yangu yaweze kuwa sio ya ubinadamu tena, bali ya Kristo. Matendo yangu yote na maneno yangu yote iandamane na mapenzi yake